Odilo Boniface Mgangamilaga. Huyu anasema nimechomewa gari yangu na TRA Iringa. Mgangamilaga yuko wapi? Anasema TRA mlikamata gari ambalo halijalipiwa kodi na kulichoma moto. Kwani gari ambayo haijalipiwa moto inatakiwa ichomwe? Ambayo haijalipiwa kodi inatakiwa kuchomwa? Hilo likoje?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa Odilo Boniface Ngamilaga. Mimi samahani, nitakuwa nazungumza kwa tabu tabu kwa sababu ya tatizo ambalo limenikuta, basi limenifanya hata kichwa kimekuwa kinanisumbua. Asante sana. Mimi nilikuwa nilinunua gari yangu. Niliponunua gari yangu ile nimenunua nikaja nayo hapa. Nilipofika nayo hapa gari ile ikaonekana wale walioniuzia ile gari hawakuweza kulipa ushuru. Nilivyoitwa hapa ile gari wakaja TRA wakaja wakaichukua pale dukani kwangu, wakaja wakaileta ofisini kwao. Walipochukua vizuri tukaenda, walivyoniita mimi nikawaambia vizuri ya kwa gari hii mimi nimeinunua na wale ambao wameniuzia wakasema bwana, baada ya wao kuniuzia watanitumia document zote, lakini walivyonitumia baada ya mimi kununua walinipa tu risiti, lakini hawakunipa vitu vingine. Nikasema hiyo haina shida, kwa sababu ushuru analipa mtu yeyote, mimi nitailipia gari yangu. Walivyoichukua TRA walivyoniambia nilipie, nikaambia sawa. Wakaniambia bwana, sasa unatakiwa ulipe shilingi 4,026,000. Nikaambia sawa, ninaomba nilipe milioni 2 alafu hizi nyingine nitamalizia. Wakaniambia bwana, haiwezekani, hii gari wewe huwezi ukaichukua hapa mpaka ulipe 4,026,000. Nikaambia sawa. Nilivyoondoka ile gari mimi nimekwenda ofisini kwangu, nikawa naendelea na kazi zangu, natafuta ile hela nyingine ili niweze kujaza, niweze kulipa ile kodi. Nilipokamilisha ile pesa, nataka kuja kulipa. Nilichoambulia Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kupewa pole. Ninaambia pole kitu gani? Wanaambia gari yako bwana iliungua. Na ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa gari iko pale TRA iliungua kwisha kabisa.
Meneja yuko wapi? Meneja wa TRA?
Hapa.
Meneja, mlichukua gari, mmekaa nayo, mmeunguza moto. Kwa nini mmetoa tu pole?
Mheshimiwa
Unaitambua gari hiyo?
Waziri Mkuu, kwanza kabisa nikiri kwamba mheshimiwa hapa tumeonana na kuna maelekezo ambayo tumepeana na ambayo bado mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu hayajafanyika. Lakini
Gari yake iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba
Kodi anayo, gari yake iko wapi? Alipie kodi, aichukue.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako niweze kuonana na wasaidizi wako niweze kuwapa maelezo vizuri na taratibu zote.
Gari imeungua moto, haijaungua?
Kwa taarifa, gari iliungua Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, tafuteni thamani ya gari yake mrudishieni.
Tumepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kuna lingine. Yako mawili.
Nenda ukae na kaeni hapo na wasaidizi, si unazo thamani zake bana? Si unayo thamani yake? Kaa hapo na wasaidizi, andikisheni hiyo, mrudishieni.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. La pili, mimi